Min muttasifi llaili ila tului lfajiri, ni ule wakati wa nusu ya usiku, nusu ya usiku kuanzia saa 6 kwenda mbele. Kwa hiyo huo ndio muda wa kuanza mtu kula daku, ila tului lfajiri, mpaka kuchimbuka kwa alfajiri. Yaani umeamka saa 8 kula daku, umeamka saa 9 kula daku, umeamka saa 10 kula daku, kwa sababu bado usiku. Bali kinachotakiwa ni kula daku ule bora zaidi, kula daku ni kula daku ule wakati wa mwisho, ile theluthi ya mwisho ya usiku, kwa maana kuanzia saa 8, saa 9, saa 10 unakula daku. Lakini pia la pili ambalo pia ni suna, taakhiru suhur, ni kulichelewesha daku. Kuchelewesha nini? Kuchelewesha daku, yaani uchelewe kula daku mpaka huo muda ambao tumeuzungumzia, wakati wa nusu ya usiku, kuanzia saa 7, saa 8, saa 9, hapo ndio umechelewesha saa 10. Yaani unakula daku ule wakati wa mwisho mwisho kabisa, kunataka kucha, alfajiri yataka kuingia. Lihadithi Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qala, kwa hadithi iliyosimuliwa na Zaid bin Thabit radhi za Allah zimuilie, qala, kasema tasaharna maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tumekula daku pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qumna ila salati, kisha tukasimama kwa ajili ya swala. Yaani wamekula daku usiku, lakini baada ya kula daku wasema thumma qumna ila salati, kisha tukasimama kwa ajili ya swala ya alfajiri, kuonyesha kwamba wamekula daku muda ambao uko karibu sana na alfajiri. Qultu, wasema nikasema, kam kana qadar ma bainahuma, kulikuwa na muda kiasi gani baina ya kula daku na swala ya alfajiri? Kauliza huo muda ulikuwa ni muda gani, ni kiasi cha muda gani baina ya kula daku na swala ya alfajiri? Qala, akasema 50 aya, ni muda ambao ni kiasi cha mtu kusoma aya 50 za Qur'an. Yani baada ya kula daku, muda wa kusoma aya 50 za Qur'an, huo ndio muda ambao ulikuwa umebakia. Kwa hiyo kulikuwa na muda mfupi tu, aya za Qur'an kuzisoma ukiangalia haziwezi kumaliza hata nusu saa. Kwa hiyo ilikuwa ni karibu sana na alfajiri. Kwa hiyo kuchelewesha kula daku ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.